Tumaini lenye uzima, tumaini la uhakika ambalo linaishi. Ukisikia kitu kinaisha, maana kitu hakifi. Nani anayeishi asiyekufa? Ni Mungu peke yake. Ndio tumaini tulilolipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, kupitia wokovu tumeahidiwa urithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunarithi ile mamlaka, kule kufufuka kwa Yesu, yale mambo yote mazuri. Pale tuliposoma kwa Waebrania, Biblia inasema Mungu alituwekea akiba sisi mambo mazuri. Hakuwawekea malaika, hakuwekea viumbe wengine, akawawekea wanadamu. Ndio maana anasema mwanadamu ni nani hata umkumbuke? Yaani umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Jina la Bwana libarikiwe. Malaika ni watumishi wetu sisi. Sisi ni akina nani? Malaika anapoambiwa tunaenda kwa John sasa hivi, kakimbia, amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii kama unanielewa vizuri. Hapa sasa Petro anasema nanyi mnalindwa. Hebu sema tunalindwa. Endelea kusoma, malizia pale.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
hata muupate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.